Kwa mfano, ndugu zangu wengi wa Tanga, Pwani, Lindi, Mtwara, Morogoro, Mwanza, Shinyanga na Tabora wana ndugu zao wa asili kule Zanzibar. Hali hii pia imechangia sana kudumisha muungano wetu. Jambo la tatu, nisha nchi zao muda mfupi baada ya uhuru bila kujali kupoteza nyadhifa au mamlaka yao, unadhihirisha dhamira na imani yao katika kuunganisha watu na kuliunganisha bara la Afrika. Ndugu wananchi, kudumu kwa muungano huu kumetokana na dhamira ya waasisi wa muungano na viongozi waliofuatia kusimamia misingi na malengo ya kuasisiwa kwake. Sababu nyingine ni udugu wa kihistoria, uwepo wa lugha ya Kiswahili na wananchi kuukubali muungano huu kuwa ni wao. Kwa hiyo ni muungano wa kisiasa uliojengwa kwenye misingi ya kihistoria ya kijamii. Ndugu zangu, katika kipindi cha uhai wa muungano, wananchi wamehama au kuhamia kutoka upande mmoja wa muungano kwenda upande mwingine wa muungano. Wamejenga, wameoa na kuolewa na kuleta kizazi cha Watanzania. Wanaendesha shughuli zao za maisha bila ya kubugudhiwa. Mwingiliano wa shughuli za kijamii na kiuchumi umeongeza kasi kwa wananchi kutembeleana kwa wingi. Kuna wanaosafiri kwa majahazi kutoka Unguja na Pemba kwenda Pangani, Mkwaja, Saadani, Bagamoyo, Mafia, Kilwa na kadhalika, na kuingia Zanzibar kupitia bandari za Fuoni, Kizimkazi, Fumba, Mkokotoni. Lakini vile vile kuna wanaotumia boti za kisasa au ndege pia kuingia na kutoka pande zote mbili za muungano. Wote hao bila muungano wangelazimika kusafiri kwa utaratibu mgumu zaidi ambao huenda ungehusisha kutafuta visa kutubali vya kupata ajira upande wowote ule wa muungano. Sababu nyingine ya muungano wetu kudumu ni uwepo wa tume ya pamoja chini ya ofisi ya makamu wa rais inayosikiliza na kutatua changamoto za muungano kila zinapojitokeza. Katika mwaka 2021 hadi sasa hoja 15 kati ya 18 zimeshapatiwa ufumbuzi. Tume hiyo inafanya kazi kubwa ya kulinda dhamira ya dhati ya kuhudumisha muungano wetu. Ni wajibu wetu kuendelea kujenga mazingira mazuri ya watu kushirikiana, kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa ili muungano wetu udumu vizazi hadi vizazi na kuleta manufaa zaidi kwa watu wetu. Pamoja na kuwaunganisha wananchi na kuimarisha mahusiano mazuri, muungano umetuwezesha kulinda uhuru wa Tanganyika na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini pia kwa umoja wetu na kupitia jeshi letu tumeweza kulinda mipaka ya taifa letu. Nina furaha leo kuhakikishia kwamba mipaka yetu, uhuru wetu na mapinduzi yetu vyote viko salama ndani ya muungano wetu. Nafarijika kwamba jeshi letu la wananchi wa Tanzania JWTZ ifikapo mwezi Septemba mwaka huu nalo linatimiza miaka 60 tangu kuundwa kwake. Wajibu wetu ni kuendelea kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama ili viendelee kutimiza majukumu ya kulinda mipaka na usalama wa raia na mali zao kwa ufanisi mkubwa. Hapa nataka kukumbusha kwamba mlinzi wa kwanza wa usalama wa nchi ni mwananchi mwenyewe. Kila mmoja wetu awe macho na ashirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kubaini, kuzuia na kukabiliana na matishio kwa usalama wa jamii zetu na nchi kwa ujumla. Muungano wetu pia umetuwezesha kuimarisha utawala bora katika pande zote za muungano. Kwa nyakati tofauti, muungano umetoa nafasi kwa mageuzi makubwa kufanyika ndani ya nchi. Baadhi ya mageuzi hayo ni pamoja na kutambuliwa kwa haki za binadamu kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katiba ya Zanzibar, kurejesha mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na kuanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Vile vile mihimili mitatu ya dola imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba kwa kushirikiana na bila mwingiliano. Muungano wetu pia uliwezesha vyama vya Afro Shirazi Party na TANU kuungana na kuanzishwa Chama cha Mapinduzi mwaka 1977. Jambo hili liliweka msingi wa nchi yetu Kuwa na vyama vya siasa vya kitaifa na vyama vinavyoakisi sura ya muungano wetu. Ndugu zangu, ili tuweze kujenga, serikali imekuja na falsafa ya maridhiano, kustahamiliana, tuweze kubadilika na kwa pamoja tujenge upya taifa letu, maarufu kama R4. Kupitia falsafa hiyo, tumefanya mapitio ya mfumo wa haki jinai kuhakikisha uhuru wa kujieleza na vyama vya siasa kufanya shughuli zao kwa uhuru. Aidha, kupitia mazungumzo na ushirikishwaji, tumefanya mabadiliko kwenye sheria zetu za uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya tume ya uchaguzi. Katika diplomasia, Muungano umeiwezesha Tanzania kuwa na ushawishi mkubwa zaidi kikanda na kimataifa. Tumeweza kunufaika na kukuza uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi yetu na nchi nyingine na nchi yetu na taasisi za kimataifa kwa manufaa ya pande zote mbili za Muungano. Nchi yetu ilishiriki kikamilifu katika harakati za ukombozi kusini mwa Afrika na usuluhishi wa migogoro katika ukanda wa Maziwa Makuu. Pia kupitia mwelekeo wetu wa sasa wa diplomasia ya kiuchumi, tumeweza kuvutia mitaji, uwekezaji, teknolojia na kupata soko la bidhaa na huduma zetu. Ndugu wananchi, wakati tunaungana kiuchumi, nchi zetu Tanganyika na Zanzibar zilikuwa katika kiwango duni cha maendeleo na wananchi wengi walikuwa katika hali ya umaskini. Sekta za uzalishaji hususan kilimo kilikuwa chenye tija ndogo na hapakuwa na miundombinu ya kutosha ya usafiri na usafirishaji. Huduma za kijamii, elimu, afya, maji na umeme pia zilikuwa ni adimu na za kibaguzi. Kwa hivyo, jukumu la kwanza baada ya Muungano lilikuwa ni kujenga uchumi endelevu na wenye kuwanufaisha wananchi wote bila ubaguzi kwa kuimarisha na kupanua huduma za kiuchumi na kijamii na hivyo kuongeza kipato cha wananchi. Zilizofanywa ndani ya miaka hii 60 zimesaidia kukuza pato la taifa kufikia shilingi trilioni 170 kwa takwimu za mwaka 2022 na pato la mtu mmoja mmoja kufikia wastani wa shilingi milioni 2,800,000 kwa mwaka. Nafarijika kwamba kwa sasa nchi yetu imefikia uchumi wa kati katika ngazi ya chini, na jitihada zetu zote sasa ni kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu. Vile vile, wastani wa umri wa kuishi wa Mtanzania umeongezeka toka wastani wa miaka 45 kwa mwaka 1964 hadi wastani wa miaka 67 mwaka 2024. Aidha, uhamiaji wa wananchi kutoka upande mmoja wa Muungano kwenda kuishi upande mwingine sio tu umeleta msisimko wa kiuchumi, bali pia umekuwa na athari chanya kwenye tamaduni zetu. Ndugu wananchi, sensa ni moja kati ya mambo ya Muungano. Hadi sasa zimefanyika sensa za watu na makazi mara sita. Sensa ya kwanza ilionyesha Tanzania kuwa na watu milioni 9, karibu milioni 10, na ile ya mwisho ya mwaka 2022 imetuonesha idadi ya Watanzania kuwa milioni 61, karibu 62. Taarifa hizi za sensa zina msaada mkubwa.